Wa Mungu, naye si mwingine ni mzee wetu Luciano. Shangilia kwa makofi mazuri, shangilia, shangilia kwa makofi mazuri, shangilia kwa makofi mazuri. Haleluya.
Merci mchungaji. Merci beaucoup. Laisse-moi prier d'abord. Baba Mungu, nasema asante kwa neema yako na kwa muda hii tena Bwana umetupa kuwa hapa mbele za watu wengi. Najua wewe ndio uliruhusu na ukakusudia hivi Bwana. Naamini kwamba Mungu utaonyesha tena utukufu wako kuipitia neno lako asubuhi ya leo, ili kwamba neno lako lifariji wana wako, liwatunze, liwagange, lakini pia liwafariji, liwape mwelekeo na msimamo mbele zako, ili kwamba wao washinde kila leo. Na kataa makusudi yote kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako uwe hapa kama vile tulivyoanza na wewe tangu tulianza ibada, na tuendelee pamoja na wewe Bwana hadi mwisho wa ibada hii. Naamini kwamba neno lako umeliweka Bwana katika kinywa changu, zaidi katika moyo wangu ambao utaongea na wana wako asubuhi ya leo. Baba, niko hapa kama chombo na wewe Bwana utaongea kunipitia. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena nawapenda sana kwa sababu Mungu ametupa nafasi tena hii ya kuwa hapa ili kwamba tupate kusikiliza neno la Mungu pamoja. Kwanza niwapongeze kwa sababu leo naona watu wengi wameingia kanisani. Mungu awabariki sana. Nilete shukrani zangu mbele za Mungu ambaye ametupa nafasi hii. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu umependa kwamba niwe hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako. Nashukuru pia baraza la wazee pamoja na mchungaji kutupa nafasi hii ili kwamba tusimame mbele ya watakatifu wa Mungu, lakini pia na wahudumu wote na washukuru kwa sababu mmefanya kazi kubwa ambayo inastahili mshahara, angalau Mungu atawalipa hata kama hatujakuwa na uwezo, lakini naamini Mungu atawalipa. Amen. Nazidi kuwapongeza kwa kazi kubwa. Haiko rahisi kutumikia Mungu Kakuma kulingana na changamoto zilizopo hapa. Wengi wanatoroka kazi, lakini kama kuna wale ambao wanasimama juu ya kazi ya Mungu, tuna nafasi ya kuambia neno ya furaha na ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wote kwa jumla, Mungu awabariki. Wapiga muziki, Mungu awabariki. Vijana ambao mnasimama kwa kuweka mitambo vizuri, Mungu awabariki. Na nyinyi wote wana memba wa Ebenezer, Mungu awabariki. Amen. Wacha tusome neno la Mungu, tuendelee tukiongea pole pole pamoja na Mungu na itakuwa baraka. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35 tunaweza tukasoma. Nipatilie msomaji microphone.
Tunasoma Yohana 13:34 hadi 35 katika jina la Yesu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen.
Kwa heshima kubwa tunaweza kukaa. Soma kitabu cha Isaya 66 mstari wa pili peke yake. Mengine maandiko yatakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
66 Isaya 66.
66 Chapitre 2, le verset 2.
Yes.
Verset tunasoma katika jina la Yesu. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu huyu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Ndiyo. Mnyonge, roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu. Amen.
anayetetemeka anaposikiliza neno la Mungu. Amen. Kwanza nijitambulishe, naitwa Delphin Luciano. Mimi ni mtumishi wa Mungu hapa, nahubiri habari njema mahali ambapo Mungu amenipea kuhubiri. Nimeoa, nina mke mmoja mzuri na Mungu ametubariki watoto wawili vijana. Nashukuru Mungu sana kwa wema wake. Tuna somo ambayo tunaendeza inasema upendo, na leo tutazungumza kidogo, lakini pia tutaongeza sutem inasema kuishi neno la Mungu. Tuanze hivi. Mungu ana sababu kubwa ya kutupea ili somo ambalo linaitwa upendo, ili kwamba tuishi kama vile familia ya Kikristo. Nikisema familia kwa sababu katika familia watu huchukuliana, watu husameana, watu hufichiana aibu, lakini pia kusaidiana. Hasa kwa familia za Kikristo zile ambazo zimeokoka, mule mnajaa neema kubwa ya Mungu katika hali ya kuishi mtu baada ya mwingine ama mtu na mwingine. Na Mungu ametupea hii kama vile Ebeneza. Ni kweli itaenda kwa mtandao, lakini Mungu kwanza anaongea na sisi hapa, ambaye alijua haja ya kanisa kwa sasa. Mungu hakupenda tuendelee kuishi na kukulana kama mapanya, lakini tuishi kama vile watoto wa mapasa ama mapacha. Huwa wana moya akiumia mwingine anasikia kuna kitu hakiendeki. Maana nina vijana wawili hata kwa community hapo, naangalia jinsi wanatembea, ingalao wameoa, kila mtu yuko ng'ambo yake, lakini unaona kwamba mapasa kuna vile wanaingiliana. Na ndiyo maana Mungu alitupa hili somo ili kwamba tulipeleke miezi 6 litusaidie tupate kuwa na nafasi ya kuishi kama vile familia. Nikuone bora, unione bora, unilindie siri ama unitunzie ushuhuda na mimi nikutunzie ushuhuda. Nikisema hivyo sijakosea, kwa sababu ukienda katika familia unakuta kuna watoto ambao wanakojoa pengine kwa vitanda, lakini hauwezi kujua, wao wenyewe wanamaliza hiyo kesi hapo hapo, ama shida fulani zinaendelea hapo, lakini huwa wanachukuliana sana. Ndio maana kwa Wafaransa wanasema le sale linge se lave en famille. Walisema hivyo kwa sababu, ama kwa Kiswahili nirudilie, wanasema vile vitambaa vichafu vinaoshwa katika familia, humo ndimo wanavitengenezea, wa nje hata jua. Na ndio maana tuko hapa kama vile familia. Mungu ametuweka hapa kusudi moya ama kusudi mbili ama tatu. Ya kwanza, tuishi kama vile wandugu. Ya pili, tutunzane katika hii safari. Ya tatu, tusaidiane moja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inaleta sikitiko ama mshangao usikie katika kanisa kuna watu ambao hawana ile roho ya kusameana ama kuchukuliana. Hiyo sifikiri kwamba ni kanisa, inaweza kuwa club ama chama ya siasa ama timu ya ball ama kikosi fulani hivi cha wagaidi. Lakini kanisa ni mahali ambapo kunajaa kila namna ya furaha, kila namna ya upendo, kila namna ya kujisikia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda polepole ili kwamba unipate. Biblia tunaisoma kama andiko hili lazima tulichangaraze ama tulifunue ama sijue niseme namna gani, yaani tulipekue pekue na tulisonde. Yesu alichungulia ndani ya mioyo ya wanafunzi, akakosa ile uwepo yake ndani yao, ama niseme kwamba akakosa upendo ndani yao. Nikisema hivi sijakosea, kwa sababu kitabu cha Yohana sura yake 5 mstari wa 42 inashuhudia kwamba Yesu akaangalia akaona kwamba hawana upendo, na ndiyo ilimlazimu awashurutishe upendo, kwa sababu hakuna mtu anaweza akatembea na Mungu na kafanya na Mungu na hii tunda haiko ndani yake. Nashindwa kuelewa namna gani wanafunzi walitembea na Yesu siku baada ya siku, lakini ndani yao hawana upendo, ama ndani yao hawana neno la Mungu ndani yao. Na ndiyo maana wanafunzi walishindwa kufanya mambo makubwa kwa wakati ile, kwa sababu hawakuwa na upendo. Takumbuka kwamba walienda kuomba, wakakutanana na pepo iliwazidi nguvu, wakakosa kuitosha kwa sababu ile uwepo ya Mungu ndani yao haijaingia. Na hii inaweza kuwa mmojawapo kanisani. Watu wanaweza kuwa wanakaa, huu mtu najaa kibao. Ni kweli sisi tumefuata Yesu, lakini Yesu hajaingia ndani yetu. Na hii itakuwa mbaya kwa sababu andiko inasema kwamba ishara hizi na miujiza zitaambatana nanyi, hazitafata watu kwa sababu wamefata Yesu, lakini Yesu hajakaa ndani yao. Makuu hawezi kuiona ama kuifanya kwa sababu yeye hayumo. Mwaka moja, miaka mbili, wanafunzi wako na Yesu bamba kubamba, lakini wako na tofautiana kwa sababu ya miji fulani fulani walitoka ndani. Kila mtu na tabia yake, kila mtu na hali yake, kila mtu anajimimi, kila mtu anaona kwamba yeye anafaa, mwingine hafai. Ilikuwa hivyo kwa sababu kulikuwa wale walitoka Yerusalemu, wengine walitoka miji mbalimbali. Huwa anajiona kwamba yeye ni wa mjini, huwa anajiona kama ni wa vijijini, wakakuwa na ile shida katikati yao. Lakini Mungu asifiwe kwa sababu akitembea na mtu huwa anatengeneza njia ya kumkamilisha katika yeye. Wanafunzi hawakubaki hivyo hivyo, na ndiyo maana nasema kwa mtu mmoja ambaye yuko hapa, vile walivyoingia tu kakuja kwa Yesu, naamini kwamba hata kuacha ulivyo, maana safari alianzishaka mtu Mungu hamwachake mjia. Lazima akamilishe ile tunda ndani yako, kwa sababu umekuwa katika hii uwepo ama umekuwa katika hii congregation asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikashangaza watu wa hudumu huduma ya juu, lakini Yesu haiko ndani yao, na wako wengi sana, kama sio hapa, lakini kanisa nyingi saa hizi ambazo wanafanya kelele ya kuonyesha kwamba Mungu yuko ndani yao ama yuko pamoja na wao, lakini ukiwachunguza kabisa hawana mwelekeo ama mwenendo wa Yesu. Maana Yesu alisema kwamba mkiishi hivi itajulikana kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Wengi wako hivyo, na hii ni balaa. Kama nawezi kuhubiri Injili ambayo nafikiri kwamba ndavikwa taji na nipewe mshahara, lakini Mungu asinione. Kama nawezi kuimba, kama nawezi kufanya huduma yoyote ile na Mungu asinione. Pendo katika Bwana, taifa la Mungu mlio hapa, Mungu hatuoni kwa sababu tunatoka Yesu katika kazi fulani. Mungu anatuona zaidi wakati tunasimama katika neno lake moja baada ya ingine, kutembea sawa na yeye asubuhi kama vile jioni. Haleluya. Mungu anatuona na anatuthamanisha sana. Ni kweli kazi tunafanya ni ya maana na ni ya muhimu, lakini kitu kitatupatia nafasi ya kurithi ama kuingia katika ile ufalme wakati tulishika neno na kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema kwamba pamoja na somo ya upendo tunayo, lakini ndazama sana katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo lilianza. Neno la Mungu ndilo lilifanya vyote. Neno la Mungu ndilo lilifanya leo tusimame hapa. Neno la Mungu ndilo limetukusanya na kutuita kwamba sisi ni wana wa Mungu. Neno la Mungu ndilo lilianza, sio unabii, sio manyimbo, sio vyovyote vile. Neno la Mungu ndilo lilianza. Vile vingine viliongezeka kwa kuimarisha kazi ya huduma, lakini neno la Mungu. Pengine unaweza ukajiuliza kwa sababu gani leo miujiza haifanyiki kama wakati ya wanafunzi, wakati walikuwa mitume. Mbona wakati yao maandiko yanasema kwamba walikuwa na hubiri siku watu 3,000 wanaokoka. Mbona leo haifanyike? Mbona leo haitendeke? Mbona leo haifanyike? Sababu kuna upungufu wa nidhamu ya neno la Mungu ndani ya wana wa Mungu. Watu wa Mungu, neema isitupatie udhaifu ya kusema kwamba kwa sababu neema iko mambo yote yanaenda vizuri. Neema ni nafasi imetuleta katika ile uwepo ya watakatifu wa kwenda mbinguni, lakini kwenda mbinguni ama kwenda katika ile utaratibu ya watakatifu ni kuishi neno. Bila neno hautoboi brother, hautoboi sister, hautoboi mama, hautoboi watumishi wa Mungu. Bila neno ndani yetu hatuendi na Mungu. Na Mungu, utaangalia Agano la Kale huwa linanihimiza na kunipa nguvu sana. Mungu alitembea na watu wake kwa neno lake sana, na wakati wanaenda kinyume na neno, Mungu alikuwa anawapatia punishment, pengine washikwe ama washindwe katika vita, ama wapate magonjwa, ama wapate shida mbalimbali ambazo zitawafanya warudie Mungu. Haleluya. Na ukiangalia dunia jinsi iko naenda, watu wako natoka katika ile mtazamo wa neno la Mungu, wanaenda katika sijue kama katika ujanja wa kutaka kubadili injili ili kwamba mali ionekane kwao. Si hivyo. Na wakati tunasimama, lazima tusimame kwa ujasiri tukiitangaza kweli, maana maandiko yanasema kwamba watu wakijua hii kweli, kweli itawaweka wawe huru. Watu wakijua kweli ambao ni neno la Mungu, neno la Mungu litawapa nafasi ya kustawi na kushindana na ulimwengu zote zinazosimama mbele zao, lakini pia neema na baraka za Mungu zitatembea na wao. Ndio maana tumesoma hiyo kitabu cha Isaya 60 na mstari 66 mstari wa pili. Mungu anasema, nawapenda wale watu wenye mioyo yenye kupondeka na wenye kutetemeka mbele za neno langu. Haleluya. Leo tuko sijue dunia saizi, ama watakatifu ama Wakristo saizi, hata kusema hali roho yake haimupi ile nafasi ya kujuta ama kutubu kwamba amekosea. Vitu vyote vimekuwa mazoea. Mpendo katika Bwana, wakati unazoea kila wakati hivyo, kuona Mungu ni vigumu. Kuona Mungu ni vigumu na kuishi Mungu ni vigumu. Ndio tunataka baraka, Mungu atubariki kiroho na kimwili, lakini kuna baraka zingine hatutafikia kwa sababu tumeacha njia ya kuzifikia, na njia ni moja, ni neno la Mungu. Ni kweli tulishaamini. Kuamini pekee haitoshi. Nikisema hivi sijakosea, maana utaangalia katika kitabu ya Matendo ya Mitume, Biblia inasema kulikuwa wengine vijana wawili walipenda ili kwamba nao watoe mapepo, wakaanza kutoa mapepo ni busta. Kumbi ni kuwa na nidhamu na kushika ule Bwana wa neno ndani yako ndio inasababisha vile vyote vitendeke. Nao wakaanza kukemea. Waliamini kwamba jina la Yesu linaweza, lina nguvu, lina mamlaka, lakini kwa sababu Yesu hakuwa ndani yao, mapepo yaliwapa mafimbo.
Mbona leo tushindwe kutosha pepo? Na hii si tu kazi ya wachungaji, lakini maandiko yanasema kwamba na kila aaminie ana nguvu za kutosha pepo. Lakini sasa nikichunguza, si kuamini tu, ni kutembea katika lile neno. Ukishika neno, neno la Mungu ni zaidi ya silaha, ni zaidi ya nguvu, ni zaidi ya uwezo yote ile. Mama, usikimbie, usikimbie, tulia pale, tuongee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kanisa ambayo itatembea katika neno la Mungu. Kukuwa na milioni ya watu ndio tutapata sadaka nyingi, ndio tutapata cha kumi nyingi, tutatia TV ambayo inaeleweka, inaenea. Nawaza mimi na mchungaji pamoja na wazee tunapenda hivyo, tupate watu ambao watajaza hii kanisa. Lakini Mungu anajitapia sisi wakati tuna watu ambao Mungu akituuliza una wanani, tunajitapia watu, tunasema Mungu Baba Mungu, nina huyu, nina huyu, nina huyu. Na Mungu anatiki, anaona kweli huyu iko kwangu. Na hii ndio kitu cha maana sana. Tunaweza tafuta nguvu za Roho Mtakatifu na hatutazipata kama hatushike neno. Neno la Mungu ndani yetu ni zaidi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Hautaelewa. Ukishika neno la Mungu ni Mungu ndani yako, na Mungu akiwa ndani yako tayari Roho iko ndani yako, na Roho akiwa ndani yako mambo yote itaenda sawa. Sijui kama unaelewa. Neno la Mungu njoo Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Soma usikie. Msomaji tusomee.
15.
15:14.
Yohana 15:14 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Amen.
Ninyi ni marafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Amen. Wapendwa katika Bwana, hata Yesu alipokuja na hii neema ambayo tunajitapia, hakukataza watu kukaa katika sheria za Mungu. Yeye ndiye anasema kwamba mkikaa ndani yangu na kutenda neno langu, kila kitu mtaomba mtakipata. Kumbe ni kukaa kwanza, maombi kuje nyuma. Kushika neno kwanza, maombi sindikizi. Sio kutanguliza mahitaji na umeacha neno. Ukitanguliza mahitaji umeacha neno, umefeli. Kitabu cha Yakobo sura 4 maandiko yanasema kwamba tunaomba hatujibiliwi kwa sababu tumeomba vibaya. Si kana kwamba haukuomba, si kana kwamba haukufanya mafungo, si kana kwamba haukuita mbingu ama mbingu hazikusikia, lakini umeacha mwenye atakujibu, unakimbilia mahitaji. Wapendwa katika Bwana, hii upendo tunahubiria, tunaikaza, ni pati ya neno la Mungu. Na usitarajie makubwa na Mungu wakati ipati haiko ndani yako. Baraka za Mungu zitatembea na vizazi na vizazi vya maisha yetu kwa sababu tumelishika neno la Mungu. Wanafunzi walikuwa na hudumu siku baada ya siku, lakini wapi? Yesu anaangalia ndani yao akasema, akasema no, kenye napasha kufanya hapa, lazima watu nihakikishe upendo inakaa ndani yao. Na ndiyo maana alipoenda alihakikisha anashurutisha zile nguvu za kushika upendo ndani yao.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wake wa kwanza kushuka. Biblia inasema Roho akashuka, na Roho aliposhuka, haleluya, hao watu wakawa mtu mmoja. Na usifikiri kwamba Roho tena atashuka, alishashuka. Roho tayari alishakashuka. Ni wewe leo kuamua kwamba mimi tangia saizi najipa discipline ya kuishi njia za Mungu. Inatosha. Kwa sababu naamini kwamba mtu mwenye ameshika neno la Mungu ndani yake hawezi kukosa upendo. Sasa itakuwa neno gani umeshika na upendo haiko ndani yako? Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Najua tunapenda baraka na mimi niko miongoni ya watu wa kubarikiwa sana. Kuna kitabu huwa napenda sana kusoma. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza kushuka. Ukisoma hiyo neno hiyo kushuka hadi 14, utasikia jinsi Mungu anaongea kwa wale watu ambao washikao neno. Laana haitakuwa na wao. Hawatazaa watoto wapotee. Hawatapanda mimea iliwe na nzige ama parare. Hawatafanya kazi alaya ingie ndani, kwa sababu wanasikia neno la Mungu na kulishika. Ukichunguza Biblia yote, mtu ambaye alifaulu mbele ama nyuma, Mungu alimwambia, ikiwa leo utasikia sauti yangu na kutenda sawa na mimi Mungu, nitakuwa pamoja na wewe. Mfano Joshua. Mungu akaambia Joshua, Joshua, hakuna neno ndakupea tena, bali hili neno ambalo mtumishi wangu Musa ameshakuambia nilotembee nalo. Usiende kushoto wala kuume, ukae katikati, utembee katika neno, na mahali pote utaweka nyao zako za miguu itakuwa urithi wako. Na ikakuwa hivyo. Kumbuka Joshua ndiye alisimamisha jua. Sikia power of word of God. Nguvu zinakaa katika neno. Mtu anasimamisha jua, saa hii nasema jua simama nipigane vita. Kumbe ukikuwa na neno la Mungu kuna mengine utafanya bila hata kwanza haiko hata kufanya. Kuna mengine tatimilika bila we kuomba. Kama Mungu anasema najua haja za mioyo yenu, si kwa sababu uliomba, ni kwa sababu iko ndani yako, maana unamshika ambaye neno. Kwani Mungu ajue kwamba sote hapa tunahitaji kitu kimoja? Anajua. Najua na tateni. Lakini kitu kikubwa neno. Kanisa turudie kuneno. Wakilia tu utaenda Ulaya, pokea, pokea kwanza neno. Neno litafungua. Neno ni funguo ambayo inafungua kila kifuli, kila mlango, kila dirisha, kila njia. Neno la Mungu linafungua. Inafungua. Wacha nikwambie, unaweza ukapewa unabii na ni ya kweli, Mungu akasema, Mungu akaongea, haleluya. Lakini unabii inakosa kutimilika kama hakukuwa mwaminifu katika neno. Si Mungu alisema bongo, wewe ndio uliacha Mungu ukaenda munjia ambayo haiendani na Mungu, alafu ukaacha baraka zako. Kumbuka Eli, ukisoma kitabu cha Eli maandiko inasema kwamba ni mtu ambaye Mungu alipatia baraka zote, lakini Biblia inasema kwamba vijana wake wawili walianza kufanya madhambi na baba yao alishindwa kuwaonya, alishindwa kuwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Ile baraka yote Mungu akaigeuza laana, na Mungu ndio alisema. Hasa tukiwa hapa tukiwaonya, si kwa sababu tunawachukia, lakini tunawapenda ili kwamba mpate kubarikiwa zaidi pamoja na Mungu. Maana ukiwa mzazi ambaye hauchukui nafasi ya kuwa mzazi na kutia watoto kwa mstari, basi dunia itakufunzia nao, na baadaye utalaumu Mungu kwamba Mungu haiko wewe ulisema, mbona kwa sababu ulisemaka mwanangu atakuwa mfalme, mbona leo ni chokora? Kwa sababu we mzazi hakupata nafasi ya kumuonya. Mungu anasema nikupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema Mfamilia yako hamutakosaka kuhani. Lakini Hofni na Fineasi wakaharibu baraka za familia, ikakuwa laana pahali ya baraka. Mungu akasema tangia leo mwako hamutatokaka tena kuhani kwa madhabahu. Na mtu ambaye atafikisha miaka mingi ni miaka 40, macho yanakufa. Macho yako yanakufa, na Mungu alisema utabarikiwa. Friday nilikuwa mahali kwa kazi zangu, nikaona 15,000 inaingia kwa simu yangu. Shur. Hey, nikasema Mungu, nani huyu mbingu zimegusa? Nani huyu? Nikaanza kufikiria bumiradi. Naangalia naona hata hii ni namba ya agent. Simu ikaingia. Mpendwa, nimetuma pesa kwa simu yako, sikujua. Nikasema kweli kabisa nimeziona. Bila hata kuuliza nikazirudisha. Neno, ishi neno. Wanakula 15,000 kesho na kuzalia michoko na kufia mwai jangu. Sasa niliambia vijana wangu, marafiki zangu, akasema, "Vye, utakuwa maskini." Nikamwambia haleluya. Nikamwambia vijana, inabidi nizidi kuwahubiri injili muokoke. Inabidi kabisa wokovu ingie ndani yenu. Mkipata wokovu mmepata maisha. Hii 1,000, 15,000 hii nawezi ikula inizuile milioni. Kwanza mimi si maskini, mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ningekuwa tajiri iwe maskini, sina budi ama sina haja ya kukula haramu. Nimefunzwa neno, nimeokoka wapendwa. Hijalishi vikwazo na vitu ambavyo mtu anakuta katika safari ya wokovu, lakini naamini Mungu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nachotarajia ni kwamba nihubiri injili ambayo itaokoa watu na baadaye Mungu anipe taji. Si kwenda Ulaya. Ulaya iko pale, nikishika neno Ulaya itanisubiria. Ama aje kijana Amani, tuhubiri injili, tufunze watu Mungu, na hii italeta baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua niko najiuliza hapa kwetuko, kwa watu ambao walitoka hapa mapema wakati ambapo tulitangaziwa category, nafikiri ningekuwa mmoja wapo ambaye ameenda Ulaya, ningewasensibilize walete chakula hapa at least hata miezi ngapi. Msifikiri natoka katika somo, lakini naongea point ambayo ya maana sana. Unaona hawa Wasudanizi hawa, sijui kama wameokoka ama hawaokoke, lakini wana upendo yao ya mila. Na wakati ambapo ilitangazwa category, unaona wanaleta malori ya mahindi manini, wanagawa katika macommunity. Sasa ndugu zetu mliko huko Ulaya, najua mtafata hii nani, mjifikirie zaidi. Tunatangaza upendo, lazima ufikie watu wote. Nafikiri hapa tungekuwa hata na kila mwezi tungepata hata chakula kiasi kiasi, ingiliita wale wengine kule wajua hapa tuna Mungu. Maana Biblia ilisema kwamba wakati mtafanya hivi itajulikana kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Na pengine wanasema juu haujaenda. Ndaenda utasoma habari zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hivi ili kwamba tupate ile moyo ya wokovu wa kweli. Ni kweli tuna majukumu mengi ambazo tuliacha kwa nyumba tulitoka ama kwa familia. Tukiangalia pengine nimetoka nyumbani miaka 8, miaka 10 sijajenga hata nyumba, ni kweli. Lakini pamoja na yote, mtu ambaye amepita hapa anaangalia mashida na matatizo zilizo hapa, lazima awe na nafasi kubwa ya kukumbuka hata wajane na mayatima basi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tukiifanya itafanya kanisa hii tuibomoe na watu watajaa hapa. Kama watu wako naingia hapa na kujaa hapa kwa sababu tu ya jina. Jina tu iandikwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa matendo ikionekana tutakuwa wenye nguvu sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mmoja baada ya mwingine tuwe na ile matendo ambayo ni miongoni wa neno la Mungu, itasaidia kanisa kusonga mbele.
Kwa hiyo nikimalizia niseme kwamba wapendwa wana wa Mungu, tunataka tuone Mungu katika maisha yetu kweli kweli, lakini tusahabu neno la Mungu, tusahabu Mungu, tusahabu Mungu. Mungu atuangalie saa tunavaa masuti. Mungu atuangalie saa yenyewe tunavaa vitenge vizuri vya bei. Mungu atuangalie kwa sababu pengine tumejinyorosha vizuri. Mungu anatuangalia katika neno lake. Kama Biblia inasema kwamba watafanya vita juu yako hawatakuweza, ni kwa sababu Mungu iko ndani yako ambayo ni neno lake. Kama Mungu anasema watakuja kwa njia mmoja wanarudia kwa njia saba, ni kwa sababu unabeba Mungu. Kuna vita vingine hauwezi kujipigania, lazima Mungu akupiganie kwa sababu iko ndani yako. Kuna mahali pengine hautajibeba kama sio Mungu. Sasa ukiacha Mungu, nani atakuwa wako hapa? Hapa sote ni kama mayatima. Nabe biko na bazazi na wenye habana bazazi, bote hapa maisha ni ile ile tu. Sasa tukiacha Mungu, nani atatuchukulia? Na mwenye iko na pesa hapa na mwenye hana pesa, wote wanasema kwa lugha ya kwetu ntazo. Hakuna pesa. Na iko na pesa kwa sababu tuko katika mazingira ambayo inajaa machungu, ambayo haionyeshi ile utukufu wa Mungu zaidi na zaidi. Lakini pamoja na Mungu mambo yanaweza enda vizuri. Kwa hiyo naleta mwaliko kwa vijana. Vijana, msiache Mungu kwa sababu ya maisha madhaifu ya sasa. Haleluya. Mungu huyu ambaye anatayarisha kesho yupo pamoja na wewe na atakusaidia. Nikisema kwa vijana kwa sababu vijana ni nguvu zetu za kesho, ni kanisa ya kesho, ni wachungaji wa kesho, ni walimu wa neno la Mungu wa kesho, ni wainjilisti wa kesho, ni mabosi wa kesho, ni wale watu wa muhimu. Lakini shetani akipofusha macho yako katika dhambi, basi umekwisha na hautatoboa kabisa. Hakuna kutoboa. Tubane Mungu, tusiache Mungu. Wababa na wamama mlio hapa ama tulio hapa, tusiache Mungu kwa sababu ya changamoto kidogo. Hiyo changamoto itapita, ni sehemu ya maisha. Mungu aliumba dunia akaweka milima na mabonde. Ina maana na maisha nao hivyo. Kuna wakati ya milima, kuna wakati ya mabonde, lakini ni kuelewa kwamba nyakati hizi ambazo naishi ni nyakati ambazo niko napanda milima. Sasa kama hautavumilia na kugomea hadi mwisho, basi hautafikwa taji. Yesu angeacha msalaba basi munjia, basi hatungi kwa kanisa na angeliingia kume kwa Baba. Naongea na mtu mmoja hapa iko nanisikiliza. Kama hautaelewa changamoto ya leo, basi kule mbele taji yako haitakuwepo na shuhuda zako hazitavuma, ama Mungu hatafanya jina lako liwe kubwa kule mbele. Wote walitembea na Mungu, wapendwa, hawakupata tu asali na maziwa. Ndiyo maana Yesu alisema hivi, mtapata maradufu hapa pamoja na changamoto. Ni kweli mtabarikiwa hapa kudunia, lakini pia kutakuwa changamoto, lakini inabidi changamoto tuzishinde, na utazishinda kulishika neno la Mungu. Yesu mwenyewe aliziona. Biblia inasema katika kitabu cha Mateo sura 4 na mstari wa kwanza, alijaribiwa na shetani. Na alipojaribiwa na shetani, Yesu alijibu shetani kwa neno la Mungu. Na mtu hataishi tu kwa mikate, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kila neno, ukiishi na neno mambo yanawezekana. Haleluya. Ukiishi na neno, haijalishi usahabuliwe na uvutwe na kesa yako na UNHCR, lakini mbingu zitakuona na kufanya mapenzi yake. Maandiko yanasema hivi, hata mwimbaji ndo aliimba, kama vile mvua inyeshavyo inatoka mbinguni hadi kuardhi, hivyo hivyo neno la Mungu litatimilika kwa maisha ya mkamilifu wake. Hivyo hivyo Mungu atafanya yote na njia yako ifikie, ili kwamba upate nafasi ya kushuhudia, na wale ambao walikuzunguka wajue kwamba wewe ulikuwa mwana wa Mungu, ulikuwa mcha Mungu, ulijitenga kwa ajili ya Mungu, na Mungu analeta heshima. Tusifikirie kwamba Mungu tu ametuokoa kwa kwenda tu mbinguni. Upendo ya Mungu haijilimiti kwa kwenda mbinguni. Pendo ya Mungu inaendelea pia katika baraka. Mbinguni ni baadaye. Tukishashiba siku zetu za uzee hapa chini ya jua, tukishakula asali na maziwa. Lakini katika ile asali na maziwa, kila siku Mungu anatuonya, anatuambia, nitakapowafikisha mahali ambapo mtakunywa asali na maziwa, mahali ambapo mtafurahi, msinisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Nikifuata mchungaji jana alikuwa atuambia habari za watu ambao wameenda Ulaya, pengine wameongea na yeye, anawasema kwamba wanasema kule watu Mungu ameshakamwacha. Haleluya. Maana unawezi kuwa mpole mpole hapa kama maua ya kumazabau kwa sababu pengine haujagusa milioni ya dola. Kwa mpole mpole hapa kama mtu ambaye ataenda fanya harusi kesho ama mwenyewe batalungisha hapa. Mpole sana. Juu haujakuwa na wewe na yako hame. Waanze kutupostia ujinga na ushindwe kabisa kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu uwe mshindi katika yote. Inasikitisha mtu ambaye alifunzwa neno la Mungu hapa na wachungaji wengi, alifunzwa na mchungaji Gasemuka, Boniface Itembia, Sadiki Chance, Papa Israeli na uinjilisti na wengine wazee walienda na wachungaji, lakini anafika kule anaanza kutuvalia uchi. Nani aliwafundisha hivyo? Nani aliwafundisha hivyo? Wapendwa katika Bwana, nikiongea hivi naongea maneno ambayo Roho aliweka ndani yangu ili kwamba kanisa ipate nafasi ya kuelewa kwamba sisi ni tofauti na dunia. Lazima tukae kwa neno. Lazima tukae kwa, bila neno hakuna kutoboa. Mbingu huingii hata kama uliamini. Biblia inasema kwamba kuna watu ambao watakuwa waliamini Yesu Kristo na wakafanya hata kazi pamoja na wao, lakini atawakataa. Kwa hiyo napenda tuende katika hii safari pamoja, tusiachane. Kama tutakosa vitu vya hii dunia hakuna shida, lakini tusikose ile ufalme wa milele. Na sina imani kwamba tutavikosa kwa sababu ni vya baba yetu. Lazima tupee, lazima, lazima. Kama tu unashika neno la Mungu, lazima, lazima tu kuna njia Mungu atafungua kwa ajili yako. Shida ni ile kuacha Mungu. Ukiacha Mungu, angalia njia unafungua. Wamama mlio hapa, wababa mlio hapa, wa ndugu zangu, usipate opportunity ya kumkosea Mungu na ukubali uifanye kwa ajili ya faida ya ile siku. Hii faida ya hii siku italeta shida za miaka mingi kwa maisha yako. Maana umepatia shetani mlango, na hivi umepatia shetani mlango. Biblia inasema kwamba ni muuaji, ni mwizi, ni mnyang'anyi, na hata kuwa mwenyewe, na ataua watoto wako, ataleta magonjwa mfamilia, ataleta laana. Lakini vingine, kazi za mikono zitakufa, kazi za mikono hazitaenda. Unawaza Mungu ndio aliziua? Sio Mungu, ni wewe ndio hauko tena na Mungu. Sasa ule muharibifu ameingia, na wakati ameingia basi hata kuwaja salama. Shetani anafurahi akiona umaskini unadukaa kwako. Shetani anafurahi akiona kabisa tunalemewa na magonjwa. Shetani anafurahi akiona kabisa mizigo inatubeba. Na ndiyo maana Yesu alisema sitawacha mkae na mizigo, muje kwangu, muje kwangu na ile mizigo niwapumzishe, muwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likae kwa kanisa. Na kanisa si hiki kinyumba tuko tunajenga. Hii ni nyumba ya maabudio, hema la kusanyiko. Lakini kanisa ni Emmanuel, ni mimi na wewe, ni sote hapa ndo kanisa. Na wewe kama vile kanisa, kumbuka wewe ni bibi harusi, na bwana harusi hawezi kufurahia. Hakuna mwanaume anafurahia asikie eti bibi yake alifumaniwa nje. Haleluya. Hakuna mwanaume anawezi kuwa na furaha asikie kwamba bibi yake iko natongozwa nje. Hawezi kufurahi. Na Yesu kama vile Bwana wa kanisa, Bwana yako, hawezi kufurahia asikie kwamba ulimchiti na shetani kule nje. Ni Kiswahili ya Kenya kuchiti, sijui. Yaani umetoka katika zile njia zake, unaanza enda na mwingine Bwana. Kumbuka Biblia inasema kwamba na hakuna mtu atatumikia wafalme wawili apate kusucceed. Mmoja atakuchukia na mwingine wote watakuchukia tu baadaye, maana watakia ona wewe hauna msimamo. Na ndiyo maana alisema ukikuwa hauko moto hauko baridi, ndakutapika. Na hapa ni fasi ambapo tunasubiria unyakuzi, na wale watanyakuliwa ni wale watu ambao walishika neno, wakaishi katika neno. Haleluya! Sio wale walihubiri, sio wale walichunga kanisa, sio wale walisimama kwa madhabahu. Ni wale walichunga neno la Mungu ndani yao. Hao wanaitwa watakatifu wa Mungu. Na hawa ndio Mungu anajivunia kwa dunia. Na hawa ndio wanafanya dunia ingali inapumua sahi. Kama dunia sahi ingali na ile hewa, kwa sababu wale wangali wakienda, maandiko yanasema kwamba kwa hii dunia kutakuwa changamoto ambayo itafanya watu wachanganyikiwe. Kwa hiyo Mungu anajivunia wewe.
Wakati ambapo unashinda dhambi. Mungu anajivunia wewe wakati ambapo unaacha mabaya. Angalia jinsi alijivunia Yusufu mbele ya mke wa Potifa. Alijivunia na yeye kabisa. Haijalishi changamoto alipata, lakini vile tu alisimama pamoja na Mungu. Siku moja ataongoza Misri. Siku moja, siku moja mpendwa, utakuwa mtu wa maana. Hata kama sasa uko akosa pesa za kunyoa ndevu, kunyoa nywele, nywele zimekuwa kama vile za Bob Marley. Najua kuna wakati mwingine anafikaka hata msichana anakosa glycerin, anakosa hata mafuta ya kupakana, parara, lakini kama alichunga Mungu ndani yake, ile utukufu ya Mungu itaita wafalme waje wamtafute. Maandiko yanasema habari za Maria. Maria, maandiko yanamuonyesha kwamba alikuwa mcha Mungu. Wanawake wengi walikuwa kule, akachunga ubikira nje ya kambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alimchagua, si kama aliweka ile mamakiaje ama alifanya nini, alichunga Mungu, na vile alichunga Mungu atazaa mkombozi wa dunia. Je, wewe inawezekana na wewe ndani ya viuno vyako, kwa sababu ulichunga Mungu, kesho mtoke rais ambaye ataongoza nchi ya Kongo? Inawezekana, hawezi kujua wherever no, au weko naongoza, hakuna kile walifanyaka, au wenyewe wako usitue maliwali, hakuna kile walifanyaka, ni Mungu tu aliona afanye vile. Inawezekana kwako na kwangu, inawezekana. Kitu kikubwa leo tuchunge Mungu. Mungu atupatie ile agano na yeye ambayo itafanya hata watoto wetu kule mbele hawatasarenda, hawatakuwa watu wa chini. Daudi anasema, na alikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijaona uzao wa mtu alichunga neno. Mwenye haki akiachwa munjia. Uzao wako hauwezi kuachwa wakati unachunga neno. Hauwezi kuachwa hata kama uko masikini leo. Kesho hao watoto Mungu atawafungulia njia na watakuwa baraka kwako. Hata kama leo hauna pengine chakula, hawalishi vizuri. Hivi tu nachunga Mungu. Mungu neno lake litatimilika kwa maisha. Neno litatimilika. Kambi sikuambie kwamba imeishia pale. Unajua kuna mtu yuko naangalia anasema sina mtu nje, sina chochote, lakini angalia mbingu, kunaye Mungu aliyefanya Ulaya, kunaye Mungu aliyefanya kila kitu, kunaye Mungu aliyekutosha Kongo kafika hapa Burundi, Sudani na mahali pengine. Kunaye Mungu ambaye alikuwa na kupatia uzima. Hivi tuko napumua, kuna ahadi ya Mungu juu yako. Ni wewe kuchunga Mungu. Haleluya. Vita ya leo, unaona sasa unakaukiwa kabisa. Unajiangalia kweli unasema Mungu uko wapi? Bado Mungu angali na neno juu yako. Kitu kikubwa, chunga Mungu. Usijitajirishe na vitu vyenyewe haviko vyako. Usiache Mungu, namaanisha kwa sababu ya kitu kidogo leo. Hii kidogo inaweza ikaharibisha vikubwa kule mbele. Siku nyingine nilisimama hapa nikasema kwamba sisi watu wa leo tunajiona sisi hatuone future ya watoto ama vizazi vijavyo. Tunavyofanya leo hatujifanyie tu, tunafanyia pia watoto wetu, watoto wa watoto wao, watoto mpaka kukizazi cha nne. Mungu anaweka ile ahadi na hiyo kwa kila mtu ambaye atatembea na yeye. Si tu juu natumikia Mungu kwa kuhubiri, lakini ile kushika neno. Maana ukishika lile neno litakutuma tutumikie Mungu na mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika lile neno, kuna kitu tu itakusukuma ufanye hivi kwa ile upendo. Maana akishakuwa ndani yako, yeye ndio anaanza kuongoza. Yeye ndio anaanza kuambia utafanya hivi, hautafanya hivi. Utakula hivi, hautakula hivi. Muda wako ni hivi na hivi na hivi. Simu yako utaishere hivi. Maana kuna wengine hata wako naacha neno la Mungu juu ya masimu. Yaani ile neno ikiwa muweli itakupatia discipline. Yaani itakupatia kuishi vizuri. Itabadilisha karakta. Unajua karakta, kuna watu wako na makarakta hapa. Sikia niko na karakta ya Bamushi, ya babangu bangu, karakta sijue ya Babembe, karakta sijue ya Hiyo neno igikamu wewe linakutosha ule utu wa kale, ile asilia inatoka. Unajua kila mtu yuko na asilia yake hapa. Mimi ninakuwa na asilia, ile asilia yetu ni ya hasira ya makali sana. Asilia yangu pia wanakunywa pombe sana. Lakini neno likiwa ndani inafinyanga tiji, ile asili yote inaisha. Unakuwa mtu mwingine. Njoo ile Paulo anasema Baba unisaidie. Naye asili ilikuwa inamsumbua. Akitaka kutenda mema, akitaka kutaka kuendelea kidogo, anasikia asili inamkokota. Lakini kadiri alizidi kutafuta Mungu, akakia sema kwamba nasikia sasa iko ndani yangu, haiko mimi ndio naishi, amekaa sasa ndani yangu na mtu asinitaabishe. Akaanza andika. Paulo aliandika testama yake ya kufa kwamba ataenda mbinguni na ngali mzima, kwa sababu anajisikia haiko tena mtu kawaida.
Haiko tena yeye, ni neno ndio linaishi ndani yake. Na hivi ndio Mungu anataka. Ni kweli changamoto zipo, lakini turudie pale pale. Soma Biblia. Tuko na mabiblia hapa tunapewa hata bure, hatununui. Lakini Biblia ziisha yala mavumbi na ile kitabu njo kinajaa ile neno la Mungu. No kilielewa tu na kuliishi basi umetoboa mpendo. Nawashukuru.